Kama Yesu Bwana wetu aliye ndani yetu aliyaishi maisha pia kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu, hata sisi tuweze kufaulu kwenye haya maisha, tunahitaji kuishi kwa kumpendeza Mungu na wanadamu. Danieli sura ya 6. Nisikilize kwa makini leo, itakusaidia. Nisikilize. Kuna mahali upako hautokusaidia kabisa, nikuhakikishie. Si kila mahali utapenya kwa upako. Kuna vitu vingine utahitaji akili na ufahamu. Sema amina. Kwa usidanganyike kwamba nikishaomba tu mimi naamini nitapenya tu, nimemwagiwa na mafuta ya upako nitapenya tu. Tena leo nimekumbuka utachovya miguu yako kwenye mafuta. Mungu akupe spidi hii miezi michache iliyobakia, mandoto uliyokuwa nayo toka Januari basi uyatimize katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani mwaka usiishe Bwana hujatimiza hizo ndoto zako. Moyo utauma sana. Kila siku unaweka viporo tu. Sema nakataa kuweka viporo kila siku.
Nakataa kuweka viporo kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nisikilize kwa makini leo, itakusaidia. Si kila kitu kwenye maisha kinahitaji maombi, japo maombi ni msingi wa kila kitu. Lakini si kila kitu utaomba tu alafu upenye, si kila kitu utahitaji upako tu alafu upenye. Hapana, kuna vitu vingine utahitaji maarifa kama ambayo ninaamini Mungu atakusaidia leo. Roho Mungu atasema na wewe. Danieli sura ya 6 inasema kuanzia mstari wa kwanza, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme waliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Juu yao akaweka wakubwa watatu na Danieli alikuwa miongoni mwao. Lazima ujiulize kwa nini wakubwa watatu hawajatajwa, lakini Danieli anatajwa, alafu anasema na alikuwa miongoni mwao. Yawezekana ni mtu ambaye hakustahili kuwemo miongoni mwao. Ndio maana akatajwa kwamba na Danieli alikuwemo miongoni mwao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Danieli alipata sifa ya kuwa juu ya ufalme wote, si kwa sababu alimwabudu Mungu, si kwa sababu alimpenda Mungu, si kwa sababu aliomba sana, japo tunajua Danieli aliomba sana. Ni kwa sababu ya roho ya ubora iliyokuwa ndani yake.
Amina.
Najua hapa wengi mnaomba mpandishwe vyeo, sijui uko si mpandishwe nini nini whatever, vyovyote. Kuna mambo mengine upako hautokaa ukusaidie, ila roho ya ubora ndiyo itakayo kusaidia. Danieli anapata nafasi kwa mfalme na hata kupewa cheo juu ya maakida na juu ya mariwali na watu wakubwa kwa sababu ya roho ya ubora iliyokuwa ndani yake. Leo nataka nikuombee katika vitu vyako unavyovifanya, Mungu akupe ubora katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Walokole wengi tunajua tukishaomba tukamaliza kuomba tunaamini Mungu ametenda, kwa hatuna haja ya kuwa vizuri kwenye maeneo mengine. Danieli alikuwa ni muombaji, lakini pia kila kazi aliyopewa, kila vitu alivyofanya, alivifanya kwa ubora. Mfalme akaona siwezi tafuta mtu mwingine kumweka hapa, Danieli ndiye anayefaa kukaa katika eneo hili, na sio kuwaongoza watu tu, hata kuwaongoza pia mariwali na maakida. Maanake watu wenye vyeo wote wakawekwa chini ya Danieli.
Amina. Amina.
Mtu yule yule aliyekuwa anachukiwa, mtu yule yule aliyekuwa anapigwa vita, kwa sababu ya roho ya ubora iliyokuwa ndani yake, Mungu akampa kusimama juu ya watu wengine wote.
Amina.
Leo nataka nikuombee, Mungu akusaidie, roho ya ubora iingie ndani yako.
Amina. Amen. Amina.
Nitatoa mifano mbalimbali ambayo inawakosti watu wengi, na kwa sababu hiyo hawana ubora na wanajikuta wanakosa nafasi kwa watu, ama wanakosa kazi kwa watu, ama kuna watu wengine hawaongei kwamba umeniboa. Kuna mtu mwingine hawezi kuongea kwamba hicho ulichokifanya sio sawa, ila tu anafanya maamuzi ya kuachana na wewe ama kukuchukia ama asiwe karibu na wewe. Wewe unahisi labda kwa sababu umeacha kuomba, kumbe ni kwa sababu umekosa kitu kinaitwa nini? Ubora.
Kuna kitu amejaribu kuchungulia ndani yako hajakiona. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna mtu unaweza ukakuta anaongea na mkubwa wake wa kazi, ama anaongea na mkubwa wake, hata kama sio wa kazi ni mkubwa wake, lakini unamkuta wakati yuko kwenye mazungumzo yule mtu anatafuna nini? Jojo. Ni ishara ya kukosa roho ya nini? Ya ubora. Huwezi kuwa unatafuna jojo na mkubwa wako anaongea. Si hivyo tu, hata watu wengine unaweza kukuta sasa hivi kanisani yuko busy anatafuna nini? Anatafuna jojo. Unaona kabisa huyu mtu hakuna mahali anaweza kwenda akafaulu. Huruhusiwi kuongea na mkubwa wako ama kuongea katikati ya watu ama kuongea na watu wanaokuzidi huku unatafuna nini? Jojo. Ni kukosa roho ya nini? Ya ubora. Umemaliza kula chakula ni tikiti whatever, umemaliza kunywa maji unaweka stiki mdomoni. Unaongea na watu huku umeweka stiki wapi? Mdomoni. Ni kukosa roho ya nini? Ya ubora. Hivi vitu ninavyoviongea mnaweza mkavichukulia ni vidogo, lakini vinawanyima nafasi kwenye maisha ya watu. Kuna watu wengine hata hajala nyama, ila amekunywa maji, ila anaweka stiki wapi? Mdomoni. Na anaenda nayo na katikati ya watu yuko busy tu. Hiyo ni kukosa heshima na ni kukosa roho ya nini? Ya ubora.
Bora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitahidi hivi vitu usivifanye mbele ya watu. Biblia inasema Yesu aliishi akimpendeza Mungu na wanadamu. Unajua maana kuwapendeza wanadamu? Unajua hivi vitu unavyovifanya mbele yao vinawakera. Kwa unaacha kufanyeje? Kuvifanya. Kwa hata Yesu, kama Yesu Bwana wetu aliye ndani yetu, aliyaishi maisha pia ya kuwapendeza, kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Hata sisi tuweze kufaulu kwenye haya maisha, tunahitaji kuishi kwa kumpendeza Mungu pia na nini? Na wanadamu. Usiseme tu kwamba mimi Mungu kwa sababu ameshanikubali, naamini tu wanadamu watanikubali. Sikiliza, Mungu anaweza akakukubali ukawa unaona malaika na Yesu anakutokea na una upako sio kwa kawaida, lakini hakuna mtu atakataka kuwa karibu na wewe kwa sababu unakosa roho ya nini? Ya ubora. Danieli hadi mfalme alimtamani kwa sababu roho ya ubora iliyokuwa ndani yake. Nimesema namba moja, usiongee na watu huku unatafuna nini? Jojo. Ni makosa. Usiongee na watu huku umeweka stiki wapi? Mdomoni. Ni kukosa adabu, ni kukosa heshima, ni kukosa ubora. Kwenda kwenye sherehe ambazo hujaalikwa, Bwana Yesu asifiwe, ni kukosa nini? Ubora. Nawaambia vitu vya kuwasaidia. Ukienda eneo lolote hakikisha umekaribishwa. Ukikaribishwa utapokea heshima. Ukijipeleka mwenyewe hakuna mtu atakaye kuheshimu. Usiende kwenye sherehe haujakaribishwa. Hivi vitu vitawasaidia. Sio kila kitu ni upako. Sio kila kitu ni upako. Usiende kwenye sherehe ambazo hujakaribishwa. Ukienda kwenye sherehe kule siku na kwenda kumalizia njaa yako. Watu wengi wakisikia leo kuna harusi, leo kuna sherehe, anafunga na kufunga kabisa, kwa sababu anajua kule kwenye harusi ama kwenye sherehe wamepika nini? Mavyakula mazuri, kwa anaenda kumalizia njaa yake kule. Ukitaka kuwa na roho ya ubora, ukienda kwenye sherehe nenda umefanyeje? Umeshiba. Na wafundishi hivi vitu kwa sababu ninyi siku moja utakuja kuwa kiongozi, siku moja utakuja kuwa umefanikiwa. Kuna vitu utavikoswa na vitakukosesha baraka kutoka kwa watu. Sema amina nzuri hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Mtu unamkuta anajaza sahani mpaka akiwa anatembea, hata akishtuliwa hawezi geuka. Macho yote yako kwenye nini? Sahani. Anaogopa kumwaga. Hey Mungu. Sema hivi tunavipataga mara moja kwa Kwa visije vikani. No, no, kuna watu pale wanakuwa wanakutazama. Kuna watu pale wanakuangalia. Hata nyie mnaochumbiwa nyie, unaitwa na sijui ndio boyfriend sijui nani nani, wewe mchumba wako sijui nani anakuita, sijui mpenzi wako anakuita anakuambia tutoke out. Wengine sio kwamba anakutoa out, anaenda kukuangalia namna unavyokula. Ukifika pale tu unashangaa baada ya hiyo hakuna simu tena. Baba niombee, hata sikumkosea lolote. Ndugu yangu, ulipoalikwa kwenda kula ulikulaje? No, sisi ni wana wa Mungu, tunaelewa kabisa tuna upako, lakini si kila eneo upako unakaa. Kuna maeneo mengine unahitaji ubora. Ndio ukae pale.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maalikwa na mpenzi wako ukiwa unakula, pia anaangalia huyu mtu vipi? No, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukipewa nyama, ukipewa mkate, ukiwa unakula nyama au mkate, mpaka unarusha hadi supu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo uko na mpenzi wako, alafu unatestiwa, unanunuliwa nyama, alafu nyama ya mchuzi yenye mifupa. Wewe unahisi kwamba tu nimetolewa out leo. No, uko kwenye mtego. Akamata nyama na wewe ni binti kabisa. He Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamaa anakaa pale kirusha supu anasema, sasa samahani, samahani, sasa hamna shida hata chukua na tishu. Ndugu, subiri mmalize kutoka hapo. Jifunze kuwa hata na adabu za kula mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jifunze hata kuwa na adabu za kula mbele za watu. Ni vitu vya muhimu. Kama unataka kuwa na ushirika vizuri na watu na Mungu akubariki kupitia watu, hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo pia.